Hakika amethibitisha kwa kusikiliza ujumbe huu kwa mara nyingine tena kuwa tunafanya kile hasa alichotuambia kufanya. Tupo katika mapenzi yake makamilifu. Hakuna kilicho kikuu zaidi ya kuwa katika mapenzi makamilifu ya Mungu. Hakuna kamwe. Naye ametuambia kwamba tupo katika mapenzi yake makamilifu kwa sisi kunywa tu kwenye hicho kisima cha kanda. Hayo ndiyo mapenzi yake makamilifu, ni ujumbe huu. Na baada ya sisi kujua hilo, hatuwezi kujizuia. Kila mara tunaposikiliza kanda, anatuambia tena na tena na tena na tena. Ni baraka iliyoje kwa bibi harusi. Tunakushukuru kwa jambo hilo, Bwana Yesu. Yeye alituambia pia kwamba katika siku hii, katika wakati huu, anasema kama jinsi ilivyokuwa katika kila kizazi, na hilo ndilo linaloshusha moyo. Anasema watu fulani hutaka kurudi katika mapokeo yao. Anasema hutaka kurudi katika mapokeo ya wanadamu. Anasema roho hiyo iko hapa, imekuwepo wakati wote, haijawahi kufa, iko hapa. Anasema daima zimefanya hivyo. Anasema wanataka kurudi kwenye uongozi wa kundi la watu, wanataka kurudi kwa mtu fulani asemaye siku za huduma ya mtu mmoja zimekwisha. Hilo hata si la kimaandiko, hilo hata sio neno. Wanataka kuturudisha kwa mtu fulani kusema ati huduma yangu ama mtu fulani ndiye atakayemkamilisha bibi harusi wa Yesu Kristo. Ati hicho ndicho kitakacholifanya huko ni kurudi kwenye mapokeo ya wanadamu. Hebu niwasomee jambo fulani, ndugu zanguni, lile neno. Wakati wa kanisa la Sardi, haitoshi kwamba yeye amejihusisha na kanisa zima, jambo ambalo tuliliona wakati alipoonekana amesimama miongoni mwa vinara vya taa saba vya dhahabu, wala hata haitoshi ya kwamba tunaziona zile huduma tano za Waefeso 4, mitume, manabii, walimu, wainjilisti, wachungaji. Kwa kuwa katika kila wakati kanisa hupotoka, wala si wafuasi tu, bali na kundi la makasisi. Wachungaji wako makosani na kondoo pia. Ndipo Mungu anajitokeza jukwaani kama mchungaji mkuu katika huduma za hawa watu saba, kuwaongoza watu wake wairudie ile kweli na zile nguvu nyingi za kweli hiyo. Amina. Mwisho wa maneno. Amina. Jina la Bwana lihimidiwe. Amina. Amina. Basi hiyo huduma ilikuwa ya nani? Ilikuwa huduma ya mchungaji mkuu. Ulikuwa ni ujumbe wa malaika wa saba aliopewa huyo ili kuyarudisha yote yaliyokuwa yamepotoka. Yule malaika wa saba alikuwa na hizo huduma. Yeye alikuwa nabii, yeye alikuwa mtume, yeye alikuwa mwinjilisti, yeye alikuwa mchungaji, yeye alikuwa huduma zote tano, kujumlisha na ile ya mchungaji mkuu, kujumlisha. Amina, amina, amina. Amina. Hicho ndicho tunachoamini. Amina. Sasa wengi wamechanganya miongoni mwa huduma hizi kwamba mhubiri, mwalimu, mtume, nabii na mchungaji, kwamba ati nabii huyo katika huduma tano alikuwa ni William Marion Branham. Hapana, la hasha, wao hawalingani na nabii huyu. Hapana, yupo nabii mmoja, mchungaji mkuu ni mmoja. Yeye alikuwa juu zaidi yao. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Mwaweza kuketi. Ule mkanganyiko mkuu. Basi je, naamini katika huduma tano? Bila shaka, bila shaka naamini. Baba yeye anao wahubiri, anao walimu, anao mitume, anao manabii, anao watu hao. Hajawahi kuwaondoa, yeye amewaweka humo daima. Katika wakati huu wa mwisho, kwa hakika tunawahitaji leo zaidi kuliko ilivyowahi nyuma huko. Tunawahitaji sasa hivi.
Tunahitaji huduma tano ya kweli. Kuna watumishi wa Mungu na kuna watu walioitwa na Mungu ambao Mungu amewaweka katika kanisa kwa ajili ya bibi harusi. Yeye anao, wapo wana wito maishani mwao. Naomba kuwa mimi ni mmoja wao. Nimewaambia hilo mara nyingi, ndivyo ninavyotaka kuwa. Nataka kufanya jambo hilo. Swali ni wanawaongoza watu wapi? Hilo ndilo swali kubwa papo hapo. Mnawaongoza watu wapi? Je, mnawaongoza kwenye huduma yenu? Je, huko ndiko mnakowaongoza ama mnawaongoza kwenye kundi la wahudumu? Ati kwamba inatakiwa kusikiliza kundi ama mtu fulani kando ya ujumbe huu ili kumkamilisha bibi harusi wa Yesu Kristo? Hiyo ndiyo huduma ya uongo. Hiyo ndiyo huduma ya uongo, kwa sababu muhudumu wa huduma tano ya kweli atawaongoza kwa huyu mchungaji mkuu, naye atasema huyu hapo mchungaji mkuu, na yeye atasema kwamba huduma tano itazicheza kanda. Wao watazicheza kanda. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana. Jina la Bwana Yesu lihimidiwe. Mwaweza kuketi. Ah, lo, nina furaha juu ya jambo hilo. Hilo ndilo swali. Mnawaelekeza wapi? Na kujisema wewe ati mimi ndiye ninamnukuu ndugu Branham. Tangu nilipotoa tamko kusema mrudisheni ndugu Branham mimbarani, ninao wengi waliorudi na kusema ati hatujawahi kamwe kumwondoa mimbarani. Hamjawahi kamwe kumweka yeye. Itahitaji mumweke kwanza kabla ya kumtoa. Bwana sifiwe. Inapendeza na wanaweza. Kila mhudumu aliye wa huduma tano anapaswa kuwa akimnukuu mjumbe huyo. Yampasa kuwa akimnukuu mjumbe huyo, yampasa kuwa akisema yale hasa yeye aliyosema. Lakini kwa ajili ya bibi harusi, Mungu ameandaa njia ambapo anarudia kusema, sijui ni mara ngapi katika kanda hii usiku huu ndugu Branham anatumia tu neno kanda. Kanda hizo zilihifadhiwa kwa ajili ya bibi harusi wazisikilize, kwa ajili ya kula. Ni barua ya mapenzi kwetu sisi. Naye amewaweka hao humo kwa kusudi moja, ni la kumtambulisha huyo mjumbe. Hiyo ndiyo kazi yetu, kumtambulisha yeye na kusema huyu hapa, huyu hapa. Hebu msikilizeni yeye akilithibitisha jambo hili. Namba ndogo kadhaa hapo juu, namba ndogo moja naamini. Yeye yuko ndani ya mjumbe wake. Lo, jina la Bwana lihimidiwe. Sasa sikilizeni, sikilizeni ni nani angefuata. Sikilizeni ni akina nani ambao wataufuata ujumbe huu. Yeye ambaye angekuwa na utimilifu wa Mungu angemfuata huyo mjumbe, kama vile huyo mjumbe alivyo mfuasi wa Bwana kwa neno lake. Sisi ndiyo utimilifu, kutimizwa, utimilifu wa Mungu. Hao ni sisi. Kwa sisi kumfuata huyo mjumbe, huko ndiko kutimizwa kwa andiko hilo. Amina, jina la Bwana lihimidiwe. Hao ni ninyi, hao ni ninyi. Jina la Bwana lihimidiwe. Bwana tukuzwe. Mwaweza kuketi. Shetani yuko papa hapa muda huu akinipa wakati mgumu. Anajaribu kuniambia ati umetoka kusema kwamba huku ni kutimizwa kwa andiko hilo. Hilo wala si andiko. Ujumbe huu ni andiko. Ewe Shetani! Hana lolote, hana. Jina la Bwana lihimidiwe. Bwana Yesu wa ajabu, mwaweza kuketi. Hivyo basi, sisi ndio watu pekee wawezao kujibu swali hilo kwa usahihi, kwa kuwa jinsi hiyo. Wakati mtu fulani ajapo na kusema, uko wapi ule uamsho mkuu wa siku ya mwisho uliomo katika ujumbe na ambao wanaoendelea kuzungumza, uko wapi? Ewe rafiki, umewasili. Ni mimi, ni ninyi. Woo!
Mimi ni mcheza kanda. Jina la Bwana lihimidiwe. Amina. Umewasili.